العالمين، أمر ألا تعبدوا إلا إياه وذلك دين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له سبحانه وتعالى عما يشركون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله سبحانه وتعالى بدعوة التوحيد وحذير من الشرك، وعلى آله وأصحابه الذين بذلوا نفوسهم وأموالهم لإعلاء كلمة التوحيد، وسلموا تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma kiongozi wetu mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, khutuba yetu ya leo haitakuwa mbali na mukadima ambao tuloutanguliza. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa malengo yalokuwa makubwa alitumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya tauhidi, upwekesho wa kumpwekesha Allah na kutahadharisha na shirki. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akamwambia kwamba litukhrija nnasa minadh-dhulumati ila nur, ili lengo ewe Mtume sallallahu alayhi wasallam watoe watu minadh-dhulumat, katika visa vilivyokuwa vingi, ili uwapeleke kunako nur, sio anwar. Ingekuja katika jamu taksir kwamba anwar kwa watu wa lugha ya Kiarabu, kwamba ingekuja kwamba ila anwar, lakini akaja kwamba litukhrija nnasa minadh-dhulumat ila nur. Minadh-dhulumat ikaja katika wingi, lakini katika nuru ikaja moja tu, ila nur, sio ila anwari. La, visa ni vingi na upotevu ni mwingi, lakini nuru ni moja, ni nuru ya tauhidi ambayo ni nuru ya Kiislamu ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila kumshirikisha na kitu chochote. Hayo ndio malengo ya kutumwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuwa mtu amekaa vizuri kwenye tauhidi, kila kitu kinakuja automatically, kwa kuwa anamuelewa Allah subhanahu wa ta'ala na aielewa mipaka. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akamwagiza au akamweleza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika suratu Zumar aya ya 65 kama sikukosea, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad uhiya ilaik wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Tulikwisha kuletea wahai ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya nyingi zimetangulia kumwelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo la tauhid. Mwabuduni Allah, msimshirikishe kitu chochote, na wazazi wawili wafanyieni wema. Hivi haviachani vitu viwili, kama ilivyo zaka, kama ilivyo swala na zaka, haviachani.
Na ile ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala lazima iendane hivyo. Waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a wa bilwalidaini ihsana. Ukiwakosea wazazi wawili kuwafanyia wema, tauhidi yako yote imeharibika. Wazazi wawili wafanyie wema, angalau si mada yetu, huwafanyii ihsani wema, sio wao wakufanyie. Kwa sababu leo tunangoja kwamba baba hakunifanyia bwana. Hakuna hiyo aya inayosema baba akufanyie. Wewe ndio mfanyie wema baba. Na wazee wengine mpaka wanakufa na pressure nini? Mtoto tu bwana, hakuna nini. Unajua watoto mpaka watu ambao mtamuua baba yenu ninyi kwa pressure. Ihsana, sisi watoto tuwafanyie wazazi wetu wawili ihsana, baada ya tauhidi ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu kama anategemea kwamba baba mpaka anifanyie, amekosea kwenye Uislamu. Baba amfanyie. Wewe ndio unaambiwa na Allah kwamba mfanyie wema, wa bil walidaini ihsan. Ingekuja wa bil auladi ihsan, lakini hakuna hiyo aya wa bil auladi. Itakuja huko Mtume alivyosema, msomeshe, mfanyie nini, sijui nini, hayo mengine. Lakini watoto ndo tunatakiwa baada ya tauhidi, aqida iliyokuwa sahihi ya Allah, waabudullaha, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, wala tushriku bihi shay'a, na wala msimshirikishe na kitu chochote, jambo lolote. Wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili uwafanyie wema, ndo amri. Sasa imefatana wabilwalidaini. Wale watu ambao waliosoma lugha wanakupelekea kwenye hii wau, kama ikiwa wau latif, wanajua namna ya kuiunganisha. Ndio maana mwasa na wazazi wawili, baada ya kuwa Mungu amekuomba wewe wamwabudu peke yake, usimshirikishe na jambo lolote, na wazazi wawili wafanyie wema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba walaqad auhaina ila, tulishakuletea wahai wewe na kwa wale ambao waliotangulia kabla yako. Wahai gani ambao uletewa? Kwamba la in ashrakta, ikiwa wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ukishirikisha tu Mungu kamweka na kitu kingine sawa sawa, matendo yako yote ya swala, ya zaka, sijui ya nini na nini, yote yataharibika. Tena si hivyo tu, wala takunanna minal khasirin, na utakuwa miongoni mwa watu ambao waliopata hasara duniani na akhera. Kama matendo yakiharibika, mtu unasali sala ya asubuhi na baridi ya Iringa, unatoa zaka, unafanya mambo ya khairati yaliyokuwa mengi, lakini kapatikana tu shiriki ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi matendo yote yanaharibika. Waislamu, shiriki zimegawanyika katika aina mbili. Kuna shiriki kubwa na shiriki ndogo. Kuna shiriki kubwa na shiriki ndogo. Shiriki ambayo iliyokuwa kubwa inamtoa yule ambaye aliyoifanya katika daira ya Uislamu na inampelekea yule mtu aishi milele motoni, waliyadhu billah. Ile shiriki ambayo ilikuwa kubwa, na yawezekana mtu akaifanya haielewi. Waislamu, katika hutuba yetu ya leo tuelezane. Leo kuna watu waharibifu katika dini, na sisi tunaoita mashekhe, ambao mtu naenda kabisa anakueleza kwamba kuna kitabu kimoja kinaitwa Ahlul Badr. Angalieni shiriki jinsi ambavyo inavyotambaa. Kitabu ambayo mimi nimekuja shekhe unisomee kile kitabu kinaitwa Ahlul Badr. Kiarabu ahlu ni watu, Al-Badr ni vita au nchi au mji unaitwa Al-Badr.
Sehemu tu kadogo pale. Sasa watu wamefia pale, masahaba wa kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wale ndo wameandikwa katika kale ka kitabu Ahlul Badr. Halafu sijui anaitwa shekhe yule, sielewi kwamba kwa mfumo ule anaweza kuwa shekhe. Mimi naweza kusema mushriki mmoja ambaye alovaa juba la kishekhe anachukua kale ka kitabu ambako ni kashiriki ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu wengi tunatumia hivyo. Shekhe, nimekuja nimeibiwa hela yangu milioni 1, milioni 2, kuitoa zaka siku ile maskini, na wengi hawatoi zaka katika milioni 1 au sadaka watoe. Ah, nataka unisomee bwana, nimeibiwa, unisomee Ahlul Badri. Shekhe anaambia umekuja na shilingi ngapi? Mimi nimekuja mashallah na 200,000 hizi hapa. La, mashallah, alhamdulillah. La, 200,000 kwa shekhe ambaye anajiuta ni shekhe, anajua tayari juba limepatikana la mke na dira limepatikana na kofia na kanzu, mtoro akienda atanunua, au ataenda pale kwa ndakisi atanunua. 200,000 anazo tayari. Mtu anaanza kusoma yale majina ya watu ambao waliokufa walifia vitani. Wewe hujui Muislamu. Tena naambia taala ya ahla albadr biarmahikum wa aslahatikum taala ainuni fi hadha alwaqt. Subhanallah, anawaita wale watu, kale kitabu kameandikwa vile, njoni enyi watu mliofia katika vita vya Badri. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikufa wale, na yule bana akapigishwa magoti kama vile ngamia haijala majani, amenyenyekea kweli kweli, anataka milioni irudi kwa kale ka kitabu. Lakini walioitwa ni wale ambao waliokufa ndio wanaitwa, njoni na mikuki yenu, njoni na silaha zenu, nisaidieni kwa wakati huu mwepesi. Subhanallah, wale walifia vitani, baada ya kufia vitani walikuwa wanataka kuishi. Wao walienda tu kupigana siku ile, lakini wamekufa, wamepatwa na matatizo yale washirikina wamewaua. Lakini wale ndio wanatakiwa tena waje wamsaidie huyu ambaye alioibiwa milioni 1 au milioni 2, ili milioni 2 ipatikane kwa kupitia yale majina. Hii Waislamu ni shiriki ambayo iliyokuwa mbaya sana sana sana. Tunawaomba ambao waliokufa kwa ajili ya Allah subhanahu, lakini wale wakarimu bwana, watukufu, wale walikufa hawana uweza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza akatuambia kwamba ya ayyuhalladhina amanu taqullah wabtaghu ilayhi alwasila, enyi ambao mlioamini muogope Allah, mkitaka kuomba daraja na kila kitu basi muombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, sio kiombe kitu kingine ambacho kilichokufa. Na wakati mwingine katika masala yale Waislamu tunaleta masala ya vichinjwa. Mtu anaambia ulete mbuzi au ngamia au ufanye kitu chochote kile tukufanyie. Mbuzi analetwa, anachinjwa, kondoo analetwa, njiwa analetwa, kila kitu kinaletwa. Subhanallah. Anapatikana mtu ambaye anaitwa Sheikh ambaye ametaka nichezeshe mpira. Haya, unasoma sura gani? Suratu Yasin. Yasin iteremka kwa kuchezesha mpira. Watu wanakaa pale wanaliwa pesa. Wale ambao wenye kutunga majina anaona ile jambo ni zuri sana. Ah bana, tena anakueleza kabisa na kufundisha. Mimi shekhe ningekuja mapema lakini basi sasa usisikie wale mawahabi wale watu wanaharibu dini, wanaharibu mifumo ya kula kwa watu, kuwala watu bila sababu. Huyu kafa, hii mbuzi ya nini? Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anasema kwamba ba'athania Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila arba'a kalimat, Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala alinituma kunako mambo manne, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Ali ibn Abi Talib kunako mambo mane, na yale mambo mane tulizungumze, moja litatutosha au mawili. Katika mambo yale Ali akasema, laana Allahu man dhabaha li ghairi llah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemlani yule ambaye anayechinja kichinjwa kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuchinja sio vibaya, mtu unaweza ukachinja kwa ajili ya wageni wamekutembelea, ukachinja hakika, ukachinja katika zile adha, sio vibaya, lakini usichinje kwa sababu ya kitu chochote kile kisichokuwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laana ni kutengwa mbali na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laana Ali ibn Abi Talib, Mtume kwamba laana Allah man awa muhditha, amelaniwa mtu ambaye anayemsaidia mtu ambaye anayefanya bid'a katika Uislamu. Bwana, mimi na jambo langu, nimezaa mtoto mashallah, nataka nimfanyie hakika, na ile hakika nataka nisome na maulidi. Sasa unataka kumsifu mtume ndio kakupa mtoto? Aliyokupa mtoto ni nani? Mungu. Kwa nini unamsifu mtume sallallahu alaihi wasallam na unachinja kabisa kichinjwa? Hakika kitu kingine, na kitu ambacho unachokifanya ni kitu cha bid'a katika Uislamu, na ile bid'a inaweza kukupelekea katika shiriki kwa kuwa umechinja kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wengi bado tunayo hiyo kasumba. Taka mtu afanye hakika kule nyumbani, ambia au anaozesha binti wake kwamba mimi kwenye nini lazima nifanye maulidi. Mtume alizaa yule binti ndio alisababisha uzae. Alosababisha na wakusifiwa ambaye aliokupa yule binti ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini unafanya kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume ana nafasi yake ya kumswalia, lakini si pale. Kwa hiyo yule ambaye anayefanya lile jambo naye amelaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laana Allah man laana walidayhi au man aqa walidayhi. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amemlani mtu ambaye anayewahama, anayewafanyia vibaya wazazi wake wawili. Jambo baya. Mwisho kwamba laana Allahu man khayyara manarata al-ard, Mwenyezi Mungu amemlani yule ambaye anabadilisha mipaka ya ardhi. Hayo ni mani ambayo Ali ibn Abi Talib alitumwa kwayo na Allah na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, masala ya kuchinja yametupelekea muda sana, kwamba mtu anapoenda kwa mtu kama huyo anaeleza uniletee kuku, uniletee mbuzi, lakini kiapo chako ulichokiapa na unachokiapa katika sala kiko tofauti. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotufundisha katika Qur'ani takatifu kwamba inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, sala yangu nayo iswali, ibada zangu za kuchinja, maisha yangu ambayo ninayoyaishi mimi na kufa kwangu nitakapokufa, yote haya ni kwa ajili ya Allah Bwana wa viumbe vyote. Na watu wengi tunaapa hilo hapa kwamba wajahatu wajihia lilladhi fatara samawati wal ard hanifa muslima, nimeuelekeza uso wangu kwa yule ambaye fatara samawati wal ard, alioumba mbingu na ardhi. Allahu akbar! Naye ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala ambaye tunamuelekezea uso. Waislamu, katika masala ya kuchinja, chinja, toa sadaka inakubalika. Bana, kule pale kuna watoto yatima kule, nani tuwachinjie, hilo sawa, ndio lilokuwa sahihi.
Kuna watoto ambaye wako kule vijana wako Darul Ulumi, tuwapelekee ng'ombe, ngamia, ilo sawa. Kuna watoto wako Igereke mayatima, twende tuchinje, hiyo sawa, inakubalika. Lakini sio kwa kuchinja kwa ajili ya mpira mashindano, kwamba tunataka au jambo lolote lile, kwamba nataka kumwomba, sijui mimi nimezaa mtoto, si nataka kuchinja kwa sababu ya maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengi watakubali hivyo na wengine watakataa. Hebu jiulize katika utaratibu wote wa kuchumbia na nini mpaka unakuja kumpata yule mtoto. Ulimshirikisha Mtume, sasa Mungu akikubali bwana, wallahi Mwenyezi Mungu akinikubalia mimi nitamuoa yule binti. Sasa Mungu kakubali, umemuoa na Mungu kakupa mtoto. Sasa unakataa vipi? Mwenyezi Mungu asema lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukura au yuzawijuhum dhukurana wa inatha wa yaj'al man yashau aqima. Ndio taratibu za Allah. Mwenyezi Mungu anaumba atakavyo. Yeye ndiyo Bwana wa mbingu na ardhi, anaumba anavyotaka. Anampa huyu mtoto wa kiume na huyu anampa mtoto wa kike. Anampa huyu mtoto wa kike. Alianza mtoto wa kike. Kwa baraka nyingi, unapoanza kumzaa mtoto wa kike wasema unapata baraka nyingi. Sasa mpa huyu mtoto wa kike na huyu ampa mtoto wa kiume. Au anashangaa, anaambia huyu atampa mtoto wa kiume na halafu kisha atazaa mtoto wa kiume, au atazaa wa kiume au atazaa wa kike, na anamjalia mtakaye akima tasa, hazai. Lakini kaoa kama tulivyooa na anafanya yale tunayoyafanya, lakini hazai, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mjuzi na ana habari nyingi na anaelewa mengi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa alokupa yule mtoto ambaye umempewa wewe, umeambiwa uchinje hakika. Hakika haina kisomo chochote kile. Tambia uje tusome wasila tushafi, unapotezea watu muda. Hakika inabakia ni hakika tu. Hata ungepeleka magunia 10 ya mchele ikakosa ile mbuzi, basi ile hakika haipo. Wewe chinja mbuzi ndio hakika. Sasa nataka mpaka apotezee watu muda, sallallahu alaihi. We tupe tule tuondoke. Kama unagawa igawe. Tuache matusi. Wale mawahabi wale wakisema hivi mawahabi, kubali hivyo ndivyo ilivyo. Mwenyezi Mungu ndo kakupa, basi msifu Allah. Ndo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam tuchinje hakika, lakini tusifanye shiriki katika jambo hili. Mtu mmoja, kwa kumalizia hutuba yetu, kuna kijiji kimoja kinaitwa Boana, si mbali sana na mji wa Maka, bondeni tu kidogo. Kile kijiji kinaitwa Boana. Mtu mmoja yule ametaka kuchinja kichinjwa, akenda kwa kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Watu walikuwa wanapenda kuchukua, ikiwa sio jambo la sahihi wasifanye, kama sio zuri wasifanye. Alipofika pale Boana, akamwambia yule bwana katoka kijiji kile Boana, si mbali na mji wa Maka, chini tu kidogo, paitwa Boana. Akamwambia, mimi niliweka nadhiri ya kuchinja. Nadhiri ni ibada, yufuna bin nadhiri, wanatekeleza nadhiri. Wayakhafuna yauman kana sharruhu mustatira, wanaiogopa siku ambayo shari itaenea. Sasa lazima tekeleze ile nadhiri, kwa kuwa kaiweka nadhiri. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallama akambia nadhiri ulioiweka, na akambia nadhiri ya kuchinja ngamia katika mji wa Boana. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajamwambia nenda uchinje, anamwambia je, pale mahala wataka kuchinjia kulikuwa masanamu? Yule bwana akaambia hapana, kukuwa masanamu. Je, kulikuwa idi? Kulikuwa kuna laidi zinafanywa na washirikina?
Akaambia kukuwa Idi zinafanywa na washirikina, ila ni nadhiri tu niloweka kwamba mimi nitachinja. Akaambia kama haya mawili yalikuwa hayapo ya kuelekeza kwamba ni shiriki, fa aufi binadhirik, tekeleza nadhiri yako. Hakuna nadhiri katika maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ya kusema kwamba mimi nikioa nitafanya hivi, jambo ambalo haliko katika Uislamu. Yale ni maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Yule mtume akamtume sasa akamwambia aufi binadhirik, tekeleza nadhiri yako. Ndugu zanguni Waislamu, lazima tuihofu shirki na tuepukane na shirki na tuache shirki, ni mbaya. Mtoto wa Kiislamu, wa baadhi ya Waislamu, sio wote Waislamu, ukienda kwenye majumba yetu, waliyadhu billahi subhanallah, ile mimba miezi 9 mtoto kasalimika, ngoja azaliwe siku ile, atavalishwa kamba mpaka kiunoni. Ai, mvuje tu bwana, unajua bwana, mpaka anatafuta hata mwewe aliokufa. Mwewe alikuwa anataka kuruka, hakuruka, na yeye kafa. Huyu atakusaidia nini mwewe? Yeye mwenyewe alitaka aruke, na yeye hakuruka. Siku ile kafa, ndio wakati wake. Lakini unachukua mfupa unataka kumfunga mtoto kiunoni. Haya yote masala ya shirki, ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima tuokope shirki. Nabii Ibrahima alayhi salatu wasalam alikuwa anayavunja masanamu. Tarehe inaeleweka na historia inaeleweka, lakini alikuwa anaogopa sana shiriki, na alisema na Mungu akamnukuu kwamba rabbi ij'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam innahunna adlalna kathira minan nas. Mwenyezi Mungu, jalia mji wa Maka uwe salama, uwe na amani, lakini uniepushe mimi na kizazi changu na familia yangu an na'budu al-asnam, tusiweze kuyaabudu masanamu, tusiweze kuyaabudu masanamu. Utafutaji wa leo, mtu akipata watu ambao ni washirikina wanasema yule kapata kwa sababu kaua. Sasa yule aliyokufa naye sangepata, mbona amekufa ni maskini, naye sangepata. Kama anataka mtu ambaye hakupata kwamba ndo aende awe kuandalete. Ukiweka mtumbi ndani ya bahari au ndani ya ziwa, ukivua tu si kwa ajili ya Allah. Si mama yake kafa juzi, basi mama yake ndiye anasukuma zile dagaa zinakuja. Dhana zote za shirki. Timu imefunga nyingine goli 4, yule mganga yule anajua, sio kocha, yule mganga anajua. Subhanallah, yote masala ya kishiriki. Si unaona ile njiwa inaruka ruka, njiwa haiwezi kuruka kwa vitu vya ovyo. Waislamu, Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam aliomba kwamba wajenubuni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi innahunna adlalna kathira minan nas, niepushe mimi na jamaa zangu na familia yangu tusiabudu masanamu, tusiabudu, sio washirikina. Haya masanamu yamepoteza watu wengi sana. Unalichonga wewe mwenyewe sanamu, baada ya kulichonga kama kule kule nani kule, kuna kabila moja kule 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 nani kule Buha kule, kuna kabila moja na ni moja hiyo hiyo, analiweka limti pale mbele, inaitwa mvumu, alafu unaitwa mlinzi. Ile miti ukienda kwa kabila ya watu ambao wanaitwa Waha, subhanallah, ukaukata ule mti, ujue umepoteza maisha yako, atakuwa wale Waha, kwa sababu umekata Mungu wao, umekata Mungu wao, lakini hana manufaa, mti hauna manufaa. Waislamu, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ameeleza yule ambaye atakayekufa na baada ya kufa akakutwa hana jambo lolote la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, automatically anamuingiza katika pepo yake. Mwenyezi Mungu anamuingiza automatically katika pepo yake. Na ndiyo maana katika kufa tunaambiwa kwamba tutakapokuwa, mfano anayemuuguza mgonjwa au anamlakinia anasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, sisi tukaihamisha ile la ilaha illa Allah tukaipeleka kwenye wakati tunampeleka la ilaha illa, hapana, sio pale.
Mahala pake ni mtu anauma ndo mlakinie ili aweze kutamka la ilaha illa Allah. Mtume kasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Mwenyezi Mungu tunakuomba uturuzuku hiyo kalma mwisho wa uhai wetu. Yule ambaye atakayesema hakuna mola anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, anaingia automatically katika pepo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, pale ambapo tutakapokuwa tuko katika sakaratul maut, utujalie tuwe ni wenye kusema la ilaha illa Allah ili tuweze kuingia katika pepo. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbi wa khati'a fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu subhanahu wa ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimis salat.